Sisi tunafanya uchawi. So it's about you. Kuja tukae chini tuongee, tuombe, tuone solution ni nini, tumtafute Mungu. Maadamu anapatikana. Nataka nikwambie kitu nilichoambia mzee mmoja jana usiku. Hii neema ipo, lakini huwa inaenda inapita. Neema yenyewe ikishapita ni basi. Alikuja kwa kanisa langu miaka ya nyuma, akajifanya mnabii. Sasa nikawa nimehubiri ibada ya kwanza hiyo siku, nikaondoka, nikaenda kwa nyumba, nyumba yangu iko mbali na kanisani. Yule madhe akapanda kwa madhabahu akasema, hii madhabahu haijatakaswa mpaka tuitakase, mwezi huu hii madhabahu haijatakaswa. Ingine naombea watu, anaenda anashika mwanamke tumbo, yeye ndiye anatapika. Anasema yeye ni mnabii. Nikatoa ile kitu, nikaitoa ndani yake, akanitukana, akaongea mambo machafu, akaongea. Nikasema okay. Tulifundishana kuhusu apostle wiki mbili zimepita, tumekuwa tukiongea kuhusu apostle ni nani, anafanyanga nini. Now from Tuesday hii tutakuwa tunafundishana who is a prophet, anakaaga aje, anaishi aje, anatembeaje, anavaaje. Ukutana na nabii anafaa kuongea vipi? Kwa nabii hata si kutaja majina. Kwa nabii si kukwambia utakufa kesho. Now after nimekwambia utakufa, what happens? Haya, kwa nabii kuna vitu zingine hata nikiambiwa na Mungu sifai kukuambia hapa. Na usifikiri ati ukiota usiku uone mchawi hivi, umeota usiku mchawi, ufikiri huyo ni mchawi. Wengine wakuange wachawi. Sasa mtu anaota usiku anaona ule kamshirika kale ndo kananiroga. Wacha mshirika, utaonyeshwa pastor. Sasa Tuesday nitakuwa naingia ndani kuhusu who is a prophet. Bado niko kwa matangazo. So every Tuesday tunakutana hapa saa 10 mpaka saa 11:30, saa 12. Huyu dada anafunganga kazi zake, anakuja hivi kila siku anafunga kazi, anakuja every Tuesday and every Wednesday kwa ibada. Muone tu hivi utaona ameamka tu anaenda huko, anaenda anasonga, anarudi, anaelekea huko anafaa kwenda. Ukiwa na passion, ukiwa na mzigo utafika. Kama huna huo mzigo huwezi fika. Thursday tuko na crusade, sasa ndio tunaenda Wema Center hii wiki mpaka Sunday. Yaani hii siachi. I'm telling you the truth. Mimi crusade siachi hata kuwe nini. Mimi crusade siachi. Na tumebaki wiki mbili, tuko na waimbaji wanakuja wawili kutoka Dar es Salaam. Na bishop anaitwa Chikondo. Sasa aliconfirm akasema atakuja. Yeye ndiye atakuja nao waimbaji. Tutafanya crusade nyingine tena kubwa. Tuweke jukwaa, wakuje watikise mji vizuri. Tarehe 20 watakuwa wameingia hapa. Sasa ujue ya kwamba ile maono nimebeba nahitaji mtu wa kuyashikilia hivi. Twende kwanza kwa hizi crusade ndogo hizi tunafanya. Participate on that. Sasa imagine leo hizo viti hata hazijatosha. Next Sunday mjipange mnunue viti zingine. Wewe nenda uchukue tu kitu ununue. Si mimi ulisikia ile siku nilinunua zangu 20. Nataka kununua zingine tena. Na wewe uchukue pesa kwa mfuko useme mimi nanunua kiti kimoja. Wewe Sasa hata hujaniletea kiti hata kimoja. Sasa wewe naomba nikuonee sana wewe. Sana kuliko mtu yoyote mwingine kwa hii kanisa. Ujue hivyo. Mimi mnajua siandikagi matangazo kwa kitabu. Mimi matangazo yangu yanakuanga tu hapa. Hata mafundisho yangu mimi nafundisha hivi. Sasa lazima ulete kiti. Kiti ni 700. Kimoja, kila mtu akiniletea kiti kimoja inatosha. Unakuwa umeweka kitu kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Makena. Nikishajua jina yako, story yako imeisha. Uniletee kiti, nguo unavaa ni za bei gani? Wewe jiulize kutoka kichwa mpaka miguu umevaa shilingi ngapi? Na hii kiti umeketi pastor ndiye amenunua. Sasa si ununue na ingine mwingine aketi. Hata wewe hujaniletea kiti wewe. Uliniletea kiti yako? Ulileta? Haya, mlete kiti. Hata kama ulileta unaongeza na ingine, unaongeza na ingine. Bwana asifiwe sana. Ulileta yako sasa ulete ya mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. So tumesema Thursday to Sunday tuko wapi? Prayer Center. Nilikuambia kama uko busy, beba hizo vyombo upeleke kwa uwanja. Jiulize hizo vyombo zinabebwaje kanisani zikipelekwa kwa uwanja. Useme pastor, chukua hii iende ihubiri.